Anahitaji kufanikiwa, lazima nyuma yake iwepo madhabahu ambayo inazipushi zile baraka zake ili aweze kufika pale anapopahitaji.
Ndiyo kabisa, ndiyo. Amen.
Ukimwona mtu ameinuka, nyuma yake ipo madhabahu inayosukuma yale mafanikio yake.
Ndiyo, ipo kabisa.
Sema amina kubwa.
Amina.
Ukikosa madhabahu, unaweza ukawa na neema ya kufanikiwa na usifanikiwe.
Ndiyo, ndiyo kabisa, ndiyo,
Ukikosa madhabahu, unaweza ukawa na nguvu ya utajiri na isikufikie.
ndiyo, ni kweli.
Ukikosa madhabahu, unaweza ukawa na nyota ya fedha na isikusaidie.
Hey! Ndiyo kabisa kabisa.
Leo uko hapa, nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu. Piga na makofi mazuri kabisa.
Amina, amen.
Ukiona mtu amefanikiwa, ichunguze nyuma yake kuna madhabahu ya aina gani.
Ndiyo hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Mtu anayefanikiwa katika njia ya haki, nyuma yake yuko Mungu.
Ndiyo kabisa,
Madhabahu ya Mungu iko pale.
ipo
Sijataja dini, sema amina. Sijataja nini? Dini.
dini.
Nimesema nyuma yake yuko nani? Mungu, ambapo anapeleka sadaka zake pale ili zile sadaka zake zimsaidie kwenda mbele zaidi.
Ndiyo. Amen.
Ukiona mtu amefanikiwa kwa njia ya nguvu za giza, kuna madhabahu ya mganga iko pale, mafrimasoni yako pale.
Ndiyo ipo, wapo.
Sema tena amina.
Amina.
Na ukifanikiwa kwa njia ya giza, ni namna ya kuiba nyota za watu ili wewe ufanikiwe.
Hey! Ndiyo kabisa kabisa.
Aliyekuibia akurejeshee kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wamefanyika maskini ni kwa sababu wameibiwa nyota, wameibiwa baraka, neema ya kufanikiwa kwao haipo.
Hey! Kabisa, ndiyo, haipo
Jiangalie, mafanikio yapo kwako?
hapo.
Sema amina kubwa.
Amina.
Unaweza ukapiga na makofi mazuri.
Amen.
Yeyote anayefanikiwa lazima nyuma yake madhabahu iwepo.
Ndiyo kabisa.
Kwa sababu gani?
Hey!
Madhabahu ndio inamuunganisha mtu na Mungu wake.
Ndiyo, yes,
Madhabahu inamuunganisha mtu na Mungu wake.
ndiyo kabisa.
Sadaka zake na Mungu wake zinaunganika kupitia nini? Madhabahu.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila madhabahu ya uovu iliyonyang'anya maisha yangu leo, ile madhabahu ya uovu inaniachia kwa damu ya Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, kila madhabahu ya uovu iliyonyang'anya maisha yangu, sema leo ile madhabahu ya uovu inaniachia kwa damu ya Yesu. Sema kila madhabahu ya uovu, sema sasa hivi inaniachia kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu ya uovu sasa hivi inaniachia kwa damu ya Yesu.
Sindikiza na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Ukiona tu mtu anafanikiwa, kabla ya kutamani yale mafanikio yake, jiulize nyuma yake kuna madhabahu gani?
Ndiyo, ndiyo. Amen.
Hapo utafanikiwa.
Kabisa, fanikiwa.
Hapo uta nini? Hapo utafanikiwa.
Amen.
Kuna watu madhabahu zao ni mizimu ya kwao.
Kabisa,
Kuna watu madhabahu za kwao ni waganga wa kienyeji, ambako kila mwezi lazima akachinje makafara kule.
ni kweli. Amen.
Lakini sisi mafanikio yetu yapo ndani ya Yesu.
Ndiyo kabisa.
Tukimuita Yesu, baraka zinashuka.
Zinashuka.
Amesema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa nini?
Ndiyo, nitokapo.
Popote unapoingia, neema ya kibali na kutawala, na wewe unafanikiwa kwa jina la Yesu.
Hey! Ndiyo. Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, niko madhabahuni, ninahitaji baraka zako na neema yako inisaidie kuzifikia baraka zangu.
Bwana Yesu, niko madhabahuni, ninahitaji baraka zako na neema yako unisaidie kuzifikia baraka zangu.
Bwana Yesu, kila hatua ya neema, kila hatua ya mafanikio ijengeke kwangu kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, kila hatua ya neema, kila hatua ya mafanikio ijengeke kwangu kwa damu ya Yesu.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amen. Amen.
Mwangalie jirani, mwambie unafanikiwa kupitia nini?
Unafanikiwa kupitia nini?
Muulize tu unafanikiwa kupitia nini?
Unafanikiwa kupitia nini?
Sema amina.
Amina.
Hata biashara kama nyuma hakuna madhabahu huwezi kufanikiwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Hauwezi kunini?
Kufanikiwa ni kweli,
Hauwezi kufanikiwa. Atauza jirani mwenye biashara ndogo na atajenga.
ndiyo,
We mwenye biashara kubwa utabaki pale pale.
pale pale
Kwa nini? Neema madhabahu hauna.
kabisa.
Na Yesu akusaidie sana.
Amen.
Msomaji, naomba nisome kitabu cha Yohana 15 anzia mstari wa kwanza, endelea pale.
Yohana 15 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Yesu. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nayo inasema, mimi ni mzabibu wa kweli.
Ehe. Soma vizuri.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Ndio.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa.
Sikia hiyo pointi. Kila tawi ndani yangu. Kila tawi ndani yangu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Tunajijua sisi ni matawi.
Ndiyo.
Sisi ni nini? Ni matawi ndani ya Yesu.
Matawi. Amen.
Andiko linasema kila tawi ndani yangu lisilozaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ina maana bila kuwa ndani ya Yesu hauwezi kufanikiwa.
Hey! Kabisa.
Bila kuwa madhabahuni na Yesu akiwa kiongozi pale hauwezi kuvuka.
Hey! Kabisa.
Mambo yako yataharibika.
Ni kweli.
Wengi wanalalamika biashara zao zimekufa, lakini hawajajua namna kuziunganisha biashara zao na madhabahu.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Biashara zao na madhabahu.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Malaki 3 mstari wa 11, anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye na yeye aharibuye.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Biashara yako chuma ulete inaingia ni kwa sababu hakuna ulinzi wa kutoka wapi?
Hey!
Madhabahuni.
Amen.
Yupo anayenisikia aseme amina.
Amina.
Yupo anayenisikia aseme amina.
Amina.
Leo tukikuvalisha ulinzi, vichuma ulete vinapoingia vitapigwa, vitaondoka kwa jina la Yesu.
Hey! Ndiyo.
Maroho mabaya yataondoka kwa jina la Yesu.
Yes.
Kila mnyororo wa nguvu za giza unakatika na wewe unafanikiwa.
Amina. Hey! Yes.
Ninakuona wewe sio yule uliyeingia hapa.
Ndiyo.
Unapoondoka hapa, roho ya umaskini inakuachia.
Hey!
Nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu.
Inaachia. Amina, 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 amina.
Ninamuona ama mmoja hapa, biashara zake zinaenda kujaa wateja.
Ehe.
Namuona baba mmoja hapa, familia yake neema ya fedha inaenda kumtawala hapa.
Amina. Hey! Ndiyo. Amina, amina, amina.
Ninamuona mtu mmoja hapa, madeni yanakauka.
Ndiyo.
Hebu sema kauka kwa jina la nani?
Yes. Kauka kwa jina la Yesu.
Inua mikono sema kauka kwa jina la nani?
Kauka kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Hauwezi kufika unakokuhitaji kama neema ya Mungu haijakutawala.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kila tawi ndani yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, uko ndani ya Yesu?
Hapo
Mguse jirani mwambie uko ndani ya Yesu.
uko ndani ya Yesu.
Kama uko ndani ya Yesu, yale matambiko nyumbani ya nini?
Hapo
Muulize uko ndani ya Yesu?
uko ndani ya Yesu.
Kale kamchepuko kanini?
Kale kamchepuko kanini?
Mwambie upo ndani ya Yesu.
Uko ndani ya Yesu.
Kale kamdomo kama sengenyo kanini?
Kale kamdomo kama sengenyo kanini?
Mwambie uko ndani ya Yesu.
Uko ndani ya Yesu.
Kile kiwivu cha nini?
Kile kiwivu cha nini?
Muulize uko ndani ya Yesu.
Uko ndani ya Yesu.
Roho mbaya ya nini?
Roho mbaya ya nini?
Hebu piga makofi mazuri kabisa.
Amina. Amen.
Na Yesu akusaidie kufanikiwa.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Ukijenga roho mbaya uweze kufanikiwa, kwa sababu roho mbaya ni siri ya uchawi.
Ndiyo. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Na hii roho huwa inawafuatiliaga watu. Nani yuko tayari kunisikia? Sema amina.
Amina.
Tafsiri ya kibibilia, uchawi ni nini?
Ndiyo.
Uchawi ni roho mbaya.
Amen.
Uchawi ni roho mbaya.
Ni roho mbaya. Yes.
Hii roho huwa inawafuatiliaga watu.
Ndiyo.
Anapewa nafasi ya kuyaona makosa ya mtu mwingine tu. Yaani akikaa anakagua kosa la mtu mwingine tu. Akinama akiinuka ni kosa la mtu mwingine. Akilala akiinuka ni kosa la mtu mwingine.
Amen.
Yeye hajikagui. Huo ni uchawi.
Amen.
Sema amina.
Kabisa. Amina.
Mtu mwenye neema ya Mungu huwa anamuombea mwenzake ili makosa asionekanike, awe bora.
Ni kweli. Yes.
Sema amina.
Amina.
Pale utakapojiona wewe ndo mkamilifu, wengine ni wabaya, wewe una shida.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Endelea hapo na Yesu akusaidie.
Mstari wa pili unasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
Ndio. Uliondoa kwa sababu alipo kwenye madhabahu.
na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Ndio. Endelea.
Mstari wa tatu unasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Ndio. Ndio.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mizabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Sasa hapa sikiliza hili neno vizuri.
Amen.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Manake Niye kaeni ndani yangu, na mimi nikae ndani yenu.
Ndio. Amen.
Kama vile tawi ambavyo haliwezi kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nini nani hamwezi kuzaa msipokaa ndani yangu.
Ndio. Hey. Ndio. Amen.
Nani ameelewa point aseme amina?
Amina.
Manake nini?
Hey.
Mtafute Mungu awe chaguo la kwanza kwenye maisha yako.
Ndio. Yes.
Kitabu cha Mathayo kinasemaje?
Ehe.
Bali mtafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, hayo mengine mtazidishiwa.
Ndio. Yote.
Sema tena amina.
Amen. Amina.
Kwa nini utazidishiwa?
Hey.
Ni baada tu ya pale ya kumpata Mungu ambaye ni Mungu wa kweli.
Ndio.
Nani ananisikia sema amina?
Amen. Amina.
Mungu akuwezeshe kufikia malengo yako.
Napokea, napokea.
Mungu akuwezeshe kuzifikia hatua zako.
Amina, napokea.
Chochote unachokifanya kiatamiwe na neema ya Mungu.
Hey.
Chochote unachokifanya Mungu akikiatamia, una 100% ya kufanikiwa.
Amina. Ndio. Hey.
Sema tena amina.
Amen. Amina.
Aliye na Mungu mambo yake huwa hayafeli.
Hey, hey. Ni kweli.
Aliye na Mungu mambo aliyoyaanzisha huwa hayaishi njiani.
Hey. Ndio. Kabisa.
Aliye na Mungu vitu vyake huwa vishambuliwi na nguvu za giza.
Hey. Kabisa.
Aliye na Mungu mambo yake huwa hayaharibiki, badala yake anazaa mara mia.
Ehe. Ni kweli.
Sema amina.
Yes. Amina.
Nimekuombea mambo yako yakazae mara mia kwa jina la Yesu.
Amina.
Chochote unachofanya Yesu akukutanishe na baraka zako na uende ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amina.
Hata kama ni biashara ndogo, Yesu aibadilishe ile ndogo iende ikazae mabilioni kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio. Yes.
Inawezekana ni ofisi ndogo ya genge, Yesu aifanye kuwa supermarket kwa jina la Yesu.
Hey.
Kuna watu hapa wana maono makubwa.
Amina. Ehe. Ndio.
Hakuna kitu kinachoanza kikiwa kikubwa.
Ndio.
Nani ananielewa aseme amina?
Amina.
Hamna kitu kinachoanza kikiwa juu.
Hey. Kabisa.
Hata ukilikuta ni mti likubwa sana, lilianza likiwa lidogo.
Ndio. Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Hata we hapo ulipo hapo hapo padogo, Mungu anaweza akakupeleka mahali pakubwa.
Ndio.
Nani anaamini aseme amina?
Amen. Amina.
Hicho hicho kidogo ulicho nacho Mungu anaweza akakibadilisha, akakibariki, akakiinua na kikakuzalia makubwa.
Hey. Ndio. Hey. Hey. Amina.
Yupo anayenisikia aseme amina?
Amina.
Yupo anayenisikia aseme amina?
Amina.
Nimekuombea Jumapili ya leo, mambo yako yakafunguke kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Nimekuombea Jumapili ya leo, milango ya baraka ikafunguke kwa jina la Yesu.
Hey. Amina.
Nimekuombea Jumapili ya leo, ile roho ya upinzani ikaushwe mbele yako kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Yes.
Nimekuombea Jumapili ya leo, kama jirani yako ndio roho ya upinzani, akauke mbele yako kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Ungeongeza makofi wewe.
Nimekuombea Jumapili ya leo, kama ndugu yako ni roho ya upinzani, akaushwe kwa jina la Yesu.
Ehe. Hey. Ah.
Nimekuombea Jumapili ya leo, kama kuna adui ndani ya familia, akakaushwa kwa jina la Yesu.
Ehe. Ndio.
Hebu sema akaushwe kwa jina la nani?
Amina. Akaushwe kwa jina la Yesu. Ungeongeza makofi na vigelegele kwa Bwana.
Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu.
Ndio. Amen.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa likiwa peke yake.
Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Hata ninyi hamwezi kuzaa bila kuwa ndani ya Yesu.
Ndio. Amen.
Nataka nikupe siri moja.
Ndio.
Watu wengi hawafanikiwi ni kwa sababu wameudharau mlango wa sadaka.
Ndio. Amen.
Nani anayenisikia sema amina?
Amina.
Wengi sasa hivi wamekamatwa na pepo mbaya kichwani.
Ndio.
Akimsikia mchungaji ametaja sadaka, anakereka ndani ya moyo kwamba tapeli.
Hey. Amen.
Una shingapi mpaka utapeliwe?
Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Wenzetu wanafanikiwa ni kwa sababu ya vitu vingapi?
Ndio. Viwili.
Nataka niviseme leo. Nani yuko tayari aseme amina?
Amina.
Hujanishawishi kusema, sema amina.
Amina.
Siri ya mafanikio imekaa sehemu mbili tu.
Ndio. Amen.
Sehemu ya kwanza imekaa kwenye usikivu.
Hey. Amen.
Kwenye nini?
Usikivu.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kushika maagizo ni kuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote.
Ndio. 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 Yes.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Manake ukiwa msikivu wa neno la Mungu una nafasi ya kufanikiwa.
Hey. Kabisa kabisa.
Ukiwa msikivu wa neno la Mungu una nafasi ya kuinuka.
Ndio. Kabisa.
Ukiwa msikivu wa neno la Mungu chochote unachofanya kinaendelea.
Ehe. Kabisa kabisa.
Mungu anampenda msikivu kuliko mkaidi. Hebu piga makofi mazuri kabisa.
Amen. Amina.
Tofauti ya Wakristo na wale Wanaoenda kwa waganga.
Hey. Ndio.
Iko sehemu moja tu.
Moja tu.
Na ya pili ni ziada.
Amen.
Anayeenda kwa mganga ni msikivu Akiambiwa hii nazi, Frank nenda kaivunje njia panda.
kabisa. ndio, Ndio.
Saa 6 kamili.
Ndio.
Anaweka alarm. Saa 5 na dakika 56.
Ndio.
Anaanza kutafuta njia panda lake lilipo.
Amen.
Ili akavunje nazi.
Amen.
Lakini Mkristo, ukimwambia ibada ni saa 10, yeye saa 10 ndo anawasha TV aangalie season za Kihindi.
hey, ndio,
Alafu zikiisha saa 12 ndo anaoga anaenda kanisani.
ndio Amen.
Hivi mtafanana kimafanikio?
Hapana.
Mtafanana kimafanikio?
Hapana.
Mungu ameketi kwenye nidhamu ya kusikia.
Kabisa.
Nidhamu ya nini?
Ya kusikia.
Ya kusikia.
Amen.
Wakati wewe Mungu wako unamuomba kimasiala, muda wa ibada umefika na hujaenda kanisani.
ndio, Hey!
Mwenzako akiambiwa kalale makaburini, anaenda kulala makaburini.
Anakwenda.
Wewe ukiambiwa kufunga, unasema tumbo linacheza. Nikifungaga ndio chango huwa linaamka.
Amen.
Yaani nikifunga tu nasikia moyo kama unapanda huku juu unataka kutokea huku mdomoni.
ndio Amen.
Mwenzako akiambiwa lete kuku anapeleka.
hey, Anapeleka.
Wewe ukiambiwa muda wa sadaka, unasema Bwana alimaliza yote msalabani.
ndio,
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Mtafanana kimafanikio?
Hapana.
Mtafanana?
Hapana.
Sema tena amina.
Amina.
Dunia hii ina Mungu hawa Wawili.
wawili.
Ina Mungu wa giza ambaye ni shetani, na ina Mungu wa nuru ambaye ni Yesu mwenyewe.
ndio, Amen.
Sema amina.
Amina.
Na wote hawa wawili, katikati kipo kitu kinaitwa sadaka.
ndio, Amen.
Mungu wa giza kuna sadaka, na Mungu wa nuru kuna sadaka.
ndio, Yes.
Sadaka ndio inakuonyesha uko upande gani.
Amen.
Mguse jirani mwambie umeelewa hapo.
Umeelewa hapo?
Mwambie umeelewa hapo.
Umeelewa hapo?
Umeelewa eh?
Yes.
Hebu piga makofi mazuri kabisa.
Amen.
Huwezi kufanikiwa usipokaa ndani ya Yesu.
Kabisa kabisa.
Mstari wa 7 hapo ulipokuwa unasoma, mstari wa 7.
Mstari wa 7 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Inasema, Ninyi mkikaa ndani yangu,
inasemaje? ninyi mkikaa ndani yangu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu, manake neno langu likikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lolote,
ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
nanyi mtatendewa, Amen.
Hiki ni kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7.
Amen.
Ninyi mkikaa ndani yangu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa.
ndio, yes, hey, Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nani anaamini yuko madhabahuni aseme napokea kwa jina la Yesu?
Napokea kwa jina la Yesu.
Nani anaamini yuko hapa aseme napokea kwa jina la Yesu?
Napokea kwa jina la Yesu.
Haujibii maombi yako, ni kwa sababu unaomba bila mpangilio wa neno.
hey, ndio, Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu huwa ajibu maombi ya mtu ambaye hayana neno ndani yake.
Kabisa kabisa.
Neno ndio linakufanya Mungu akujibu.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno.
Ndio.
Naye neno alikuwepo kwa Mungu.
Ndio.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Yes.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilicho
fanyika. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kwa nini leo ndoa yako yenye ugomvi Mungu asiende kuitengeneza?
Yes.
Neno likatumwa likatengeneza.
Hey.
Kwa nini leo adui yako asiende kukata moto?
Yes.
Aende akafutike kwa jina la Yesu.
Amina.
Yupo anayeamini apige makofi aseme amina.
Amina.
Hebu sema adui yangu kata moto.
Adui yangu kata moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ongeza na vigelegele kwa Bwana. Amen.
Yesu ameniambia nikufundishe siri ya mafanikio ili ukafanikiwe.
Ndio. Amen.
Ukanini?
Nikafanikiwe.
Ukanini?
Nikafanikiwe.
Ukafanikiwe.
Amina.
Kabla ya kuanza kulalamika, jiulize, je, una Mungu wa kweli?
ndio, Hapo
kuna watu wamekaa njia panda hivi. Kwa shetani yupo na kwa Mungu yupo.
Yupo.
Akienda wiki moja kanisani, akiona mambo yake hajafunguka, wiki la pili anaenda kwa mganga.
ndio, ndio,
Akiona nako ameenda wiki moja mambo hajafunguka, wiki la tatu yuko kwa nabii.
ndio, Wapo hapa.
Hauwezi kufanikiwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Baki njia kuu na Mungu akusaidie.
Amen.
Na Mungu akiona nia yako wewe ni kutangatanga, hauwezi kupokea majibu.
ndio, Kabisa kabisa kabisa.
Hauwezi.
Kabisa.
Mguse jirani mwambie hautafanikiwa.
Hautafanikiwa.
Hujamgusa vizuri mwambie hautafanikiwa.
Hautafanikiwa.
Mwingine amekuja kanisani apate mume tu aolewe.
Kwa sababu wanaume wa mtaani wamemuumiza moyo mara 4 mara 5.
Ndio.
Anasema niende mwanaume wa kanisani hata niumiza.
Amen.
Nani amekwambia mwanaume wa kanisani haumizi?
Eti. Amen.
Mwingine ametoka mtaani anasema wanawake wa mtaani wameniumiza mara 2 mara 3.
Ndio.
Niende kanisani pale kwa nabii nitapata katoto kazuri. Katoto?
Hapo.
Kazuri. Akaumizi.
Amen. Yes.
Binadamu ni yule yule.
Yule yule.
Kama amepanga kukuumiza atakuumiza vile vile.
Vile vile.
Nani yuko hapa aseme amina?
Amina.
Muombe tu Mungu akukutanishe na mtu aliye salama.
Amen.
Hapo utafanikiwa.
Amina.
Siri ya mafanikio pekee iko kwa Mungu.
Yes.
Hamna vitu vingine.
Kabisa.
Hakuna dawa ya utajiri.
Ndio.
Narudia tena.
Ndio.
Na kama kuna mtu aseme amina hapa.
Amina.
Hakuna dawa ya utajiri.
Ndio.
Ni kuuza familia yako kwa mashetani.
Kabisa.
Hakuna dawa ya nini?
Ya utajiri.
Shtue jirani mwambie shtuka.
Shtuka.
Hakuna dawa ya utajiri.
Yes.
Ni kuuza familia kwa mashetani.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Utajiri ambao unamtoa mama ili wewe uwe na pesa.
Ndio.
Baadaye mama akichoka umtoe baba.
Ndio.
Baba akichoka umtoe dada.
Ndio.
Huo sio utajiri.
Kabisa.
Mwisho wa siku utamaliza ndugu alafu anakuja kukutafuna na wewe tena.
wote, Amen.
Huo ni utajiri mzuri?
Hapana.
Sema tena amina.
Amina.
Dawa ya utajiri anayo Mungu peke yake.
Kabisa.
Ambaye amesema kwa jina la Yesu, mambo yote yanafanyika.
hey, Yote.
Yote yawezekana ukiamini.
Hey.
Hata kama familia yenu ina historia ya umaskini, leo tunafuta umaskini.
ndio, Yes.
Nenda kapokee neema kwa jina la Yesu.
Amina, napokea. Ongeza makofi na vigelegele.
Na utajiri wa kimungu una baraka Ukibarikiwa unaleta heshima.
hey, kabisa. Ndio.
Nani ananielewa aseme amina?
Amina.
Ukibarikiwa kwa njia ya Mungu, cha kwanza unapata heshima.
hey, Ndio.
Heshima ni ipi? Ukipita wanasema yule ni mbarikiwa.
Yes.
Sasa utajiri gani wa kulala usiku chooni?
Hapo.
Huo ni utajiri mzuri?
Hapana.
Utajiri wa kula kila siku kande. Sisi tuliobarikiwa tuna utajiri mzuri.
Yes.
Yaani unakuwa tajiri afu unaambiwa usisaidie ndugu. Sasa huo ni utajiri mzuri?
Hapo.
Aliye na Yesu akitajirika, na familia inafanikiwa Acha niongee neno moja litakusaidia.
ndio, kabisa.
Sema amina kubwa.
Amina.
Mungu akikuweka kwenye nafasi fulani, fanyika baraka kwa wale wanaokuzunguka.
ndio, Amen.
Hujanielewa ndio maana hujasema amina.
Ndio.
Mungu akikuweka kwenye nafasi fulani, fanyika baraka kwa wale watu wanaokuzunguka.
Yes.
Usiwe kikwazo. Usifanye watu wajute kukufahamu.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Ukiishi na watu vibaya, anguko lako lipo karibu kuanguka.
Kabisa kabisa.
Ukiishi na watu vizuri, una nafasi ya kuendelea mbele.
ndio, Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Hata usiyemfahamu, mtendee mema, Mungu atakulipa.
Amina, amina.
Hata mtu ambaye sio ndugu yako, mtendee mema, Mungu atakulipa.
ndio, Amina.
Wema wa Mungu umekaa kwa watu.
Kabisa.
Ukimtendea mtu jambo akisema Mungu akubariki, baraka zake zinamiminika kwako.
ndio, Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Usifanye watu wakanungunika kwa ajili yako.
Yes.
Una hatari. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nipe mbegu.
Nipe mbegu Ya wema.
ya wema. Nipe mbegu.
Nipe mbegu Ya wema.
ya wema. Nitoe ile mbegu.
Nitoe ile mbegu Ya vikwazo.
ya vikwazo. E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Leo leo.
Leo leo.
Nifanyie neema.
Nifanyie neema.
Ili nifanikiwe.
Ili nifanikiwe.
Sema yeyote.
Yeyote.
Aliyechagua.
Aliyechagua.
Mbegu ya ushindani.
Mbegu ya ushindani.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Akapigwe.
Akapigwe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.